Of county property.
Na mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekudokezea mwanzoni wa taarifa hizi ni kwamba wabunge wanarejea bungeni hii leo kwenye bunge la kitaifa, huku ni baada ya mahakama wiki iliyopita kutoa uamuzi wa ni nani walio wengi katika bunge la taifa, na ni taarifa ambayo ama ni matukio ambayo wananchi watakuwa wanafuatilia kwa karibu sana kuona jinsi hata iwapo jinsi wabunge wamekuwa wakikaa kule bungeni, iwapo utaratibu huo utaweza kubadilika hii leo, ikizingatiwa kwamba wale waliokuwa wanajigamba ndio wengi, wa mahakama ilitoa uamuzi kinzani ama uamuzi tofauti. Na ndiposa hapa studio ninaye mwenzangu Chris Tairo ambaye anaufahamu kuhusiana na masuala ya siasa na huwa anafuatilia kwa karibu sana matukio bungeni. Karibu sana Tairo, tutarajie ama wananchi watarajie nini hii leo bungeni wakati wabunge watakuwa wanarejea baada ya kipindi cha mapumziko cha miezi miwili?
Naam, asante sana mwenzangu Agnes Gakunga. Kwa kweli kabisa, kama Waswahili walivyosema, siku ya kufanyani basi miti yote huteleza, na hii leo athuri basi tutasubiri kuona mbivu na mbichi wakati ambapo wabunge watarejelea vikao vyao baada ya likizo hiyo refu ya kipindi cha Krismasi. Kwanza kabisa tutatarajia kwamba iwapo wabunge ambao walikuwa upande wa Azimio wataweza kuchukua ile nafasi ambayo walio wengi wanaketi, basi itakuwa kizungumkuti, kwa sababu je, mtu kama Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa Kikuyu na ambaye ni kiongozi kwa sasa kulingana na mahakama ni kiongozi wa walio wachache. Je, atakaa upande upi? Cha pili kwanza vile vile tutatarajia kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula atatarajiwa kutoa uamuzi au ni mstakabali upi ambapo wabunge wataweza kuchukua. Kukumbuka kwamba uamuzi ambao uliweza kutolewa siku ya Ijumaa uliweza pia kufafanua kwamba Moses Wetangula kama spika wa bunge la kitaifa anastahili kwanza kujiuzulu kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya, ama kama sivyo basi ajiuzulu kama spika wa bunge la 13. Lakini kwa hivi sasa tunavyojua ni kwamba hajafanya lolote kama hilo. Kwa hivyo pia Wakenya watasubiri kuona ni yapi ambayo ataweza kutueleza. Na la mwisho kabisa Agnes ni kwamba vile vile pia itakuwa la kuangaliwa kabisa, kwa sababu ajenda ya kwanza ambapo wataweza kurudi hivi leo, kwa sababu huu ni muhula mpya wa bunge la 13, basi la kwanza kabisa itaweza kwamba kubuni ile kamati ya dharura ambayo huweza kukuja na ajenda ya bunge. Na kwa hivyo kwanza, je, swali litakuwa kwa sababu kamati hii tunajua wale walio wengi ama walio upande wa wengi ndio wanakuanga wengi katika kamati hiyo ambayo huweza kujadili ni ajenda zipi ambazo zitakuja bungeni. Na kwa hivyo je, watu wa Azimio watakubali kuwa wachache baada ya mahakama? Kwa hivyo ni masuala ambapo tunaweza kusubiri saa ya dhuhuri kuona ni hatua ipi ambapo spika wa bunge la kitaifa atachukua. Agnes.
Asante sana, lakini kabla sijakuaga Thairo, kulingana na ujuzi wako kama mhariri wa masuala ya siasa, kama mwandishi wa masuala ya siasa kwa kipindi kirefu, je, wakati huu uamuzi ulitolewa na mahakama wakati pande zote mbili, upande wa Azimio na Kenya Kwanza, wamekuwa ni kama ndugu kwa kisiasa, kinyume na hali ilivyokuwa hapo awali wakati walikuwa mahasimu. Je, kuna lolote ambalo linatarajiwa kubadilika kule bungeni? Je, Kimani Ichung'wah atakubali kuchukua nafasi ama kukaa mahali ambapo kiongozi wa wachache katika bunge la taifa anastahili kukaa? Na iwapo labda hatafanya hivyo, kutakuwa na utata ama athari yoyote kisiasa? Pia tukiangalia swala la spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, je, kwa sababu hadi kufikia sasa bado hajatangaza iwapo amejitoa kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya, je, iwapo hali haitabadilika itakuwa na athari yoyote?
Kwanza kabisa Agnes, ningetaka ujue hivi kwamba wakati ambapo bunge hili la 13 lilianza, Azimio ilikuwa na idadi kubwa ndio, lakini baada ya viongozi hawa kukubali haswa wabunge kutoka eneo la magharibi mwa Kenya waliweza kukubali kuungana na serikali ya Kenya Kwanza, wengine kutoka eneo la Mlimani vile vile pia wakaweza kuungana na serikali ya Kenya Kwanza. Na kumbuka kwamba walikuwa wamechaguliwa na ile muungano ama ule muungano wa Azimio, na wakati ambapo waliweza kufika bungeni, basi Kenya Kwanza haijaweza kushindwa Hata katika ajenda yoyote. Na kwa hivyo basi kufikia sasa bado tunajua kwamba Rais William Ruto ana idadi kubwa ya wabunge, na kwa hivyo kutoka mahali ambapo nipo sioni kama swala hili litakuwa na uwezo mkubwa wa kubadilisha maneno, isipokuwa basi tutaweza tu kuona baadhi ya wabunge tu wakiweza kurusha rapsha hapa na pale, lakini la mno kabisa, kama tunavyojua bunge ni kuhusu kupiga kura, na wakati ambapo tunapiga kura bungeni ni kuhusu idadi ya wabunge, na wakati ambapo ajenda yote basi itakuja, hatutaweza kujua kwamba upande upi ambao uko na idadi ya wabunge wengi, kwa sababu hapo ndio ambapo kura inafanyika. La pili ni kueleze kwamba upande wa Azimio tayari ulishaungana na serikali, haswa chama cha ODM. Viongozi kama kina Junet Mohamed, Millie Mabona, tunaona kwamba waliweza kuchukua nyadhifa ambazo Opiyo Wandayi ambapo saizi ni waziri wa kawi ambapo aliweza kupewa na kina Junet Mohamed wakaweza kuchukua nafasi hizo. Na kwa hivyo kwa sasa tunaona serikali pamoja na upande ambapo walio wachache hapo awali wameweza kuungana kufanya kazi pamoja, na kwa hivyo ni idadi chache sana ya wabunge haswa ule upande ambapo unaunga aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua upande huo, na wale ambapo wanaunga upande wa Raila Odinga. Kumbuka kwamba pia chama cha ODM kimeweza kugawanyika. Kuna wale ambapo wanasema waungi serikali, kuna wale ambapo wanasema wanaunga serikali, na kwa hivyo haitakuwa na ni mshikili kubwa, lakini kile ambacho tunajaribu kuona hii leo dhuhuri ni upande upi ambapo Kimani Ichung'wah ataketi, upande upi ambapo Junet Mohamed ambaye kwa sasa kulingana na mahakama ndiyo kiongozi wa walio wengi.
Wa walio wengi.
Yes.
Haya, tukitamatisha sasa ni kwenye swali la mwisho. Hali hii Thairo sio ya kwanza ambayo tunaishuhudia katika bunge la taifa. Tunaona wakati hata wa marehemu aliyekuwa rais Mwai Kibaki, pia upande wa ulioitwa upande wa wengi katika bunge la taifa ulikuwa ni tofauti na hali halisi ilivyokuwa. Je, hii inaashiria nini kwa siasa za Kenya pamoja na uongozi wa bunge la taifa nchini?
Kumbuka kwamba tofauti ni mbili. Wakati wa serikali ya rais aliyekuwa rais wa tatu Mwai Kibaki, tunakumbuka kwamba ilikuwa ile serikali ya muungano, the Grand Coalition Government, na wakati huo kulikuwa na uhasama mkubwa sana wakati waliyekuwa upande moja waziri mkuu Raila Odinga na upande mwingine tulikuwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Na wakati huo nakumbuka kwamba tulikuwa bungeni na kulikuwa na mshkil, ni nani ambaye anastahili kuongoza ajenda ya serikali bungeni. Lakini tuliona kwamba aliyekuwa wakati huo spika Kenneth Marende aliweza kutoa ule uamuzi ambapo kwa hivi sasa bado unakumbuka kama Solomonic Wisdom, na kusema kwamba viongozi hao wawili waende wakae chini wakubaliane ni nani ambaye ataongoza shughuli za serikali bungeni. Lakini kabla hawajakubaliana basi hadi huo wakati spika mwenyewe alikuwa yeye mwenyewe ndio atachukua usukani. Lakini tofauti ya wakati huo na wakati huu ni kwamba wabunge wengi sasa hivi wako ndani ya serikali kwenye serikali ya Kenya Kwanza, na kwa hivyo pia vile tunajua spika mwenyewe aliweza kuchaguliwa na mrengo wa Kenya Kwanza, na kwa hivyo Kenya Kwanza ajenda yoyote ambao wataleta bungeni basi wataweza kupitisha bila tashwishi kubwa, isipokuwa basi tutaweza kupata tu labda wabunge wawili watatu ambao wanaweza rusha labda rapsha ama labda maneno makali kwa upande ule mwingine, lakini cha muhimu kabisa ni kwamba bunge hupiga kura, na mara ya mwisho kabisa ni idadi ya wabunge ambao ndio itaamua ajenda ambayo itapita bungeni.
Kwenye serikali jumuishi. Aha, asante sana Thairo. Ni kwamba cha mno ni kwamba wakati ule walikuwa mahasimu wa kisiasa, lakini kwa sasa wanakaa ni kama ndugu pacha kwenye siasa. Asante sana mwenzangu Chris Thairo, bila shaka na kuruhusu uendelee kuangazia taarifa, hususan ukijiandaa kufuatilia matukio bungeni wakati huo wa alasiri. Asante sana. Kwingineko, kiongozi wa wachache katika bunge la